Waarabu walipokuwa wakiwasili pwani ya Afrika walianza kufanya biashara na Wayao kwa kubadilishana nguo na bunduki na bidhaa za pembe za ndovu pamoja na watumwa. Hivyo walikuja kuwa matajiri na kuwa kabila linalowavutia barani Afrika. Kukua kwa kabila la Wayao kulikuja baada ya kukua kwa mkoa wa Niassa huko Msumbiji katika karne ya 19. Tangu hapo Wayao walianza kuondoka katika makazi yao ya kitamaduni ambayo yalikuwa Malawi na nchini Tanzania, hali iliyopelekea kusambaa kwa kabila la Wayao. Baada ya vita ya kwanza ya dunia katika karne ya 20, kabila la Wayao lilijikita katika dini ya Uislamu kufuatia biashara iliyokuwepo kati ya Waswahili pamoja na Waarabu, ambapo machifu walihitaji wenyeji wenye uwezo wa kusoma pamoja na kuandika. Hata hivyo, kiongozi wa Wayao alipambana kwa nguvu na ukoloni wa Wareno, Waingereza pamoja na Wajerumani na utawala wowote wa kikoloni ambao aliuona kuwa ni tishio kwa uchumi wake. Chifu wa Wayao Mataka aliupinga Ukristo kwani Waislamu waliwapa mahitaji yao ya kijamii ambao yaliwafaa kwa tamaduni zao kwa sababu ya siasa na ibada na utawala wa machifu. Pia kuna Wayao wa Msumbiji walikuwa wakiishi kaskazini mwa taifa hilo. Historia yao ya Wayao wa Msumbiji katika jiografia yao ipo katika kijiji kidogo cha Chikonono katika jimbo la Niassa kaskazini magharibi mwa Msumbiji. Na pia ushirikiano wao na Waarabu uliwapa fursa ya kupata silaha za moto ambazo ziliwasaidia kupigana na Wangoni na kabila la Wachewa. Inasadikika vita hiyo haikuwahi kupatikana mshindi. Wayao pia jina lao la kabila lao lilitokana na mlima yao katika eneo la Unangwa huko Msumbiji, kati ya mto Lujendo na ziwa Nyasa. Vilevile hapo awali Wayao walijulikana kwa jina la Akina Nkonde, waliishi Kubemba huko Msumbiji. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usahau subscribe, kulike, kushare pamoja na komenti. Aliyoandalia makala haya ni mimi Razam Mustafa Arkanjaui. Asante, bye bye.